Kamati ya utendaji ya TFF yapitisha msasa katika kamati yake ya uchaguzi. Revocatus Kuuli aendelea kuula.
Yupo na mjumbe mwingine. Kamati ya utendaji iliridhika kwamba alikwenda kinyume cha maadili.
Walochinjwa wadai hawana taarifa. FIFA yatoa baraka kwa kamati ya utendaji kuendelea na mchakato wa uchaguzi.
Taarifa zilizopata awali FIFA ilikuwa ni kama vile viongozi wote ya wa juu wamewekwa ndani.
Rekodi ya Taifa Stars ya Julai mwaka 1997 kuamua nini hapo kesho? Nakukaribisha basi katika Mshike Mshike, na hivyo ni vidokezo tu, tutarejea tena muda mchache ujao.
Tunakuletea burudani yote kiganjani mwako kupitia app halisi ya Azam TV. Pata habari muhimu za nyumbani na kimataifa, michezo, biashara, fashion na kali zaidi. Utapata burudani ile ile uliyoizoea kuanzia filamu za nyumbani, VPL na La Liga, bila kusahau tamthilia na vipindi vyote uvipendavyo kwa kuangalia Azam 1, Azam 2, Azam Sports HD, Sinema Zetu, ZBC2 na Real Madrid TV moja kwa moja kiganjani mwako. Cha kufanya, ingia Play Store au Apple Store kisha download app ya Azam TV kwenye simu yako. Ni hivyo tu. Azam TV, burudani kwa wote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oh no, this is real.
Ooh, I like that.
Oh, yeah.
Kamati ya utendaji ya shirikisho la soka nchini TFF imefanya mabadiliko ya kamati yake ya uchaguzi kwa kuwaondosha wajumbe wanne akiwemo makamu mwenyekiti wakili Domina Madeli, wakati wakili Revocatus Kuuli akisalia kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Masud Dienye anakuja na simulizi zaidi.
Kamati ya utendaji ya TFF chini ya kaimu rais wake Wallace Karia imekutana katika kikao cha dharura cha kujadili mustakabali wa uchaguzi wa shirikisho hilo baada ya kutokea msuguano miongoni mwa wajumbe wa kamati ya uchaguzi uliosababisha kusitishwa kwa uchaguzi mkuu. Takribani saa 2 za majadiliano ya ESCOM imeshuhudia panga kali likiwapitia wajumbe wa awali wa kamati ya uchaguzi ya TFF.
Mwenyekiti ambaye yule bwana Kuuli, Advocate Kuuli. Makamu mwenyekiti atakuwa Mheshimiwa Advocate Mohamed Mchengela. Wajumbe wengine ni Advocate Malangwe Ali Mchungaela, Advocate Kiomoni Kibamba na Advocate Tadeus Karua.
Kutoafikiana baina ya mwenyekiti na wajumbe wake ambao walitaka kupitisha jina la rais wa TFF Jamal Malinzi miongoni mwa waliosailiwa ndiyo chanzo cha mwenyekiti wa kamati hiyo Revocatus Kuuli kutangaza kusitisha mchakato wa uchaguzi na kurejesha mamlaka kwa kamati ya utendaji kutoa uamuzi mpya kwa kile anachodai hawezi kuwa sehemu ya upotoshaji wa kanuni.
A person is innocent until proven guilty. Na guilty by the competent court with jurisdiction. Sio tu guilty na mamlaka ambayo sio. No, it should be chombo chenye mamlaka ya kumpronounce mtu kwamba ni guilty.
Lakini na mahitaji ya kikao kwamba vitu fulani vinavyohitajika, kwa mfano zilikuwa zinahitajika nakala halisi za vyeti vya shule, za uthibitisho wa uraia, mtu kavituma na unajua aliko.
Swali ni je, mbona panga alijamgusa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ambaye hakutaka jina la Malinzi lipitishwe miongoni mwa waliosailiwa?
Kamati hii ilikuwa na matatizo yafuatayo. Moja, kulikuwa na makosa baadhi ya wajumbe au mjumbe mmoja naweza kusema aliteuliwa kimakosa kwa kwenye kamati hiyo. Lakini la pili, yupo na mjumbe mwingine kamati ya utendaji iliridhika kwamba alikwenda kinyume cha maadili. Kamati nyingine hatukuwa na kasoro nzito zaidi ya kufanya marekebisho madogo madogo.
Kamati ya uchaguzi ya TFF itakutana Julai 5 mwaka huu kutoa mustakabali wa ratiba ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kama ulivyopangwa Agosti 12 mjini Dodoma. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Baada ya haya nimezungumza kwa njia ya simu na Domina Mnadeli ambaye alikuwa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hii ya uchaguzi ambayo imefutwa jioni ya leo. Labda Mama Domina, vipi, una taarifa yoyote kuhusiana na kuenguliwa katika kamati hii ya uchaguzi?
Kaka, sina taarifa zozote.
Wewe unafikiri mwenyewe bado upo katika system ya kuchagua viongozi wa TFF?
No comment kaka yangu.
Nimezungumza naye muda mfupi tu mapema hii leo. Nimezungumza na Hamidu Mbwezeleni, mwenyekiti wa zamani wa kamati ya uchaguzi wa TFF, kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi wa sasa wa shirikisho na mpaka kufikia katika hatua hii. Wewe unazungumzaje kuhusiana na mtu lazima atokee katika usaili ama hata kimemo kinaweza kukampa tiketi ya kwenda hatua nyingine ya uchaguzi?
Unajua, kwenye kamati ya uchaguzi anakuja mtu anahojiwa, bwana we hivi hivi, tumesikia hivi, tumesikia vile. Sasa wakujibu ni yeye, sio mtu mwingine, sio kimemo. Kimemo ni very limited, hakiwezi kutoshelezesha uamuzi wa kamati ile, hata ukijua kwamba kamati hiyo uamuzi wake ni wa mwisho. Kimemo hakifai kwamba mimi ndio nimewakilisha, na kwa sababu hakuna mwenye uwakilishi permanent, uongozi permanent kwenye TFF, kila mtu anaweza akagombea akamtoa aliyokuwepo akaingia yeye. Kamati inaposakamwa na mazingira yale ambayo ile ya kawaida, lakini wanatakiwa waamue tu, tunamruhusu, hatukubali ikamati. Hawatajali wako, watasema wengine walikuwa wanakataa, wengine walikuwa wanakubali, kwa sababu sisi wengine tumefanya kazi mbalimbali wakubwa zaidi ambao unakwenda unawaambia kitu anakataa.
Huyo basi alikuwa ni mwenyekiti wa uchaguzi wa TFF kwa mwaka 2013 na ndio waliofanya uchaguzi ambao pia umemweka madarakani Jamali Malinzi katika wakati huo. Lakini kwa sasa hivi tuende katika maoni ya watazamaji katika social media zetu, ambapo Joram Kusareni anasema safi sana, lazima kanuni na taratibu zifuatwe kama ilivyowekwa. Na David Lekoe yeye anasema Wabakati Mtera Dodoma, anayepongeza sana kamati ya TFF ya uchaguzi kwa uamuzi huo. Na Elhadi Silayo, they can bring back our football, akizungumzia huyo. Agostino Mazengo akisema kwamba swafi sana, wakae Pembeni. Na huyo basi ni Dani Macmani anasema huo ndio uzalendo, akiwa anazungumzia hayo katika nani. Na mzalendo halisi anasema good indeed, wamefanya jambo la maana sana katika kufikia hayo. Basi tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine ambayo ni ya timu ya taifa Taifa Stars. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho itashuka dimbani kucheza na Zambia Chipolopolo katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza michuano ya baraza la vyama vya soka ukanda wa kusini mwa Afrika maarufu kama kombe la COSAFA. Taifa Stars inaingia kwenye mchezo huo ikiwa kifua mbele baada ya kuwaondosha wenyeji wa mashindano haya Afrika Kusini Bafana Bafana katika mchezo wa robo fainali walioibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Elias Maguri, akiashinikiza kwamba mafanikio kwa timu ya Tanzania msimu huu. Taarifa zaidi inaangazia kuelekea katika mchezo huo.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tarehe 5 ya mwezi wa 7 inakuwa ni siku ya historia kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo ni mara ya pili wanacheza na Zambia Chipolopolo katika michuano ya baraza la vyama vya soka kusini mwa Afrika ama kombe la COSAFA. Mara ya kwanza ilikuwa ni Julai 5 ya mwaka 1997 mjini Arusha. Watu wapatao 22,000 walishuhudia Tanzania iliyokuwa mwenyeji wa Zambia ikilazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2. Alianza Edibily Lunyamila kuiandikia goli Taifa Stars dakika 58 kabla ya Masauso Tembo dakika ya 71 kuisawazishia Zambia. Dakika 4 baadaye Hussein Masha kwa mkwaju wa penalti aliipa Tanzania uongozi wa magoli 2-1, matokeo yaliyodumu hadi dakika 83 ambapo Alex Namazaba alinyima Stars furaha ya ushindi. Baada ya matokeo hayo, Zambia iliifunga Msumbiji mabao 2-1 na baadaye kutoka sare ya kufungana goli 1-1, matokeo yaliyompa ubingwa wa kombe la COSAFA mwaka 1997, wakati Tanzania baada ya sare ya Zambia waliambulia sare nyingine ya magoli 2-2 na Malawi na kumaliza kwenye nafasi ya 4 ya mashindano hayo, ikiwa ndio mafanikio makubwa ya Taifa Stars katika kombe la COSAFA. Taifa Stars na Chipolopolo pia wamewahi kukutana katika mashindano ya vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati, kombe la CECAFA mwezi Novemba na Disemba mwaka 2013 pamoja na Novemba mwaka 2010. Katika mechi hizo tatu, Tanzania imepoteza mara moja tu na kuambulia sare mara mbili. Katika mechi tatu za kirafiki kati ya Tanzania na Zambia, Taifa Stars imeshinda mara mbili, ushindi wa goli 1-0 na kutoka sare kwenye mchezo mmoja. Kwenye kombe la COSAFA msimu huu, Taifa Stars imeanzia hatua ya makundi na kumaliza kinara wa kundi A baada ya kushinda mchezo mmoja na kutoka sare michezo miwili, wakati Zambia yenyewe imeanzia hatua ya mtoano. Salum Mayanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Ni matumaini yetu rekodi hiyo ataiendeleza katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la COSAFA mwaka 2017, wakati akimsubiri mshindi wa nusu fainali ya pili kati ya Lesotho na Zimbabwe ili kucheza naye mchezo wa fainali Julai 9 mwaka huu.
Na basi kutokana na ukubwa wa mchezo huo na rekodi ambayo Tanzania inakwenda kuiweka kesho, tumemwalika studio Edibily Jonas Lunyamila atukumbushie mchezo wa Julai 5 mwaka 1997 Sheikh Amri Abeid Arusha dhidi ya Zambia Chipolopolo. Mashindano haya Edibily, karibu sana.
Asante sana.
Wa Uganda bado wanakukumbuka sana enzi zile ulivyoenda kucheza wakati ule kucheza soka kule, ukawa wanasema una mtaa kule Uganda huko mtaa.
Nashukuru. Upo.
Hongera sana Edibily. Mwaka 1997 tarehe ya mwezi wa saba tarehe 5 mwezi wa saba ambayo kwa mwaka huu ni kesho na timu ya Taifa Stars kesho wanakumbana na Chipolopolo, na mwaka 97 walikutana hivyo hivyo Chipolopolo, na wao ukaingiza ukapachika goli yakawa mawili mawili siku hiyo.
Asante sana. Ndio.
Unaionaje historia kidogo tu?
Nadhani kwa historia Zambia huwa tulikutana mara nyingi sana. Sasa mara nyingi walikuwa wanatufunga, lakini zingine tulikuwa tunatoa draw. Sasa kwa mechi ya kesho na imani ile historia ambayo tulikuwa tunafungwa au tunatoa draw, timu yetu inaweza kuivunja wakaweza kupata ushindi.
Wakati mechi ile inachezwa Arusha, mlikuwa katika hali gani? Maanake ilikuwa ni kama ni michuano hii ya COSAFA. Hali gani mlivyoingia uwanjani na ilikuwa nyumbani na mkapata ushindi, mkapata sare ya kufunga magoli 2-2?
Tuliingia tumejiamini kwa sababu tulikuwa na mseto kipindi kile, kina Hussein Masha, golikipa alikuwepo Rifat Saidi, wakina Victor Bambo, wakina Mwanamtwa, wakina Alphonse, wakina Chambua.
Riverside.
Kwa hiyo ilikuwa ni mseto mzuri, na ile mechi nakumbuka mwalimu wetu alikuwa ni Makiweran, alikuwa Mwingereza. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa upande wetu katika dakika zile ambazo tuliweza kuongoza mpaka dakika 80 na kitu. Lakini kwa bahati mbaya waliweza kusawazisha tukatoka draw.
Sare ya magoli 2-2. Hichi ndicho kikosi ambacho kilicheza mwaka 1997 na kila la timu ya taifa Taifa Stars kesho dhidi ya Chipolopolo, na tunaamini kabisa mkishinda mechi ya kesho mnaingia hatua ya nusu fainali. Asante sana Edibil kwa wakati wako huu.
Shukrani sana.
Watu bado wanahitaji urudi katika Bonanza Veteran. Upo bado unaendelea?
Bonanza tunaendelea na hata Jumapili ijayo tuna bonanza kwetu ku Mshikamano Mbezi.
Tutakuja kwa. Asante sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Haya. Huyo basi ni Jonas Edibil Lunyamila akizungumza naye.
Asante.
Kwa sasa twende mapumziko, tutarejea tena kuweza kukupa nini ambacho kipo.
Ukitumia teknolojia ya kisasa kwenye kiwanda bora barani Afrika. Tunajali afya yako, tukifahamu fika kuwa maji ni uhai. Kila unapohisi kiu, usiwaze maji pekee, fikiria uhai. Maji bora kwa afya yako, kwani maji ni uhai.
COSAFA Cup 2017, utamu unazidi kunoga. Baada ya kuang'oa wenyeji Afrika Kusini kwenye robo fainali, jeshi la Tanzania Taifa Stars sasa linahoji zamu ya nani leo? Siku ya Jumatano kwenye nusu fainali ya COSAFA Cup, Stars uso kwa uso na Zambia Chipolopolo, na hiyo ni kuanzia saa 12 kamili jioni hapa hapa ZBC2. Kwa moto ule kazi wanayo.
Ni nini pale? Hatari! Maamuzi tata viwanjani, picha sasa za kitaalamu ambazo zinatatua utata. Waamuzi sasa na majukumu yao mazito viwanjani. Ungana na mwamuzi wako wa zamani kwa uchambuzi zaidi, siyo mwingine ni Osman Kazi. Hii ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho, ni Jumatano hii na zingine zote saa 1 kamili usiku. Rematch aka marudio ni kila Alhamisi TBT hiyo saa 3:30 ndani ya Azam Sports HD, mpira kati.
More action.
Sasa tunakuletea burudani yote kiganjani mwako kupitia app halisi ya Azam TV. Pata habari muhimu za nyumbani na kimataifa, michezo, biashara, fashion na kali zaidi. Utapata burudani ile ile uliyoizoea kuanzia filamu za nyumbani, VPL na La Liga, bila kusahau tamthilia na vipindi vyote uvipendavyo kwa kuangalia Azam 1, Azam 2, Azam Sports HD, sinema zetu, ZBC2 na Real Madrid TV moja kwa moja kiganjani mwako. Cha kufanya, ingia Play Store au Apple Store, kisha download app ya Azam TV kwenye simu yako. Ni hivyo tu. Azam TV, burudani kwa wote. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Karibu sana na nikujuze tu sisite kupakua ukadownload app ya Azam TV ambapo utaweza kushuhudia vitu mbalimbali kupitia channel zake ikiwemo ZBC2 ipo ndani yake na channel nyingine Azam 1 na Azam 2 na mambo mengi ya kimichezo utaweza kuyapata huko. Twende katika taarifa nyingine ambapo kikosi cha mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC kitaondoka kesho kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kuitikia mwaliko maalum kutoka kwa klabu ya Rayon Sport ambayo inacheza nayo katika mchezo mmoja wa kirafiki. Aidha, pia mwaliko huo utakuwa ni sehemu ya kutimiza kiu ya Rais wa Rwanda Paul Kagame Ya kutaka kuliona kombe la Kagame ambalo bado linashikiliwa na Azam FC. Azam FC imefanya mazoezi yake ya mwisho jioni ya leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kujiweka fiti na mchezo wa kirafiki, lakini mwaliko huo utaambatana na kambi ya maandalizi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tutoke huko tuelekee katika taarifa nyingine ambapo tuende katika michezo ya Rolling Stone ambapo maandalizi ya kuelekea michezo ya 17 ya mpira wa miguu ya Rolling Stone yatakofanyika jijini Arusha na mkoani Manyara kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu kwa sehemu kubwa tunaambiwa kwamba yamekamilika na timu takriban 30 kutoka nchi za ukanda wa Afrika Mashariki zipo. Tupate taarifa zaidi.
Rais wa shirikisho la vituo vya soka kwa vijana vya nchi za Afrika Mashariki na Kati ECAIFA, ambalo linaratibu na kuandaa mashindano ya soka ya Rolling Stone, Ali Mtumwa, amesema maandalizi ya mashindano haya tayari yamekamilika.
Maandalizi yetu sisi ya ndani, ukizingatia kwamba mashindano this time tunapeleka mkoa wa Manyara pia. Tutapeleka wajumbe katika maeneo yote hayo kwenda kukagua viwanja, kukagua facilities ambazo ni muhimu.
Mwaka huu mashindano haya yatafanyika katika mikoa ya Manyara na Arusha katika vituo ambavyo ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika jiji la Arusha na vituo vitatu vya Mbulu, Babati na Mererani katika mkoa wa Manyara. Wakati hayo yakiendelea, timu nazo zimeendelea na maandalizi ya mwisho huku zingine zikiwasili jijini hapa ikiwemo timu ya JKU kutoka Zanzibar tayari kwa michuano hiyo.
Ya vijana wa chini ya miaka 17 wameshacheza mashindano haya mara mbili, hii ndo mara ya tatu. Ina maana walicheza chini ya miaka 13 mwaka juzi, wakacheza chini ya miaka 14 mwaka 15 mwaka jana, mwaka huu wanacheza chini ya miaka 17 ambao ni yale sahihi kabisa.
Na tumefika Arusha, tuna timu tatu. Tuna timu under 13, under 15 na under 17. Wachezaji tumewajenga kiufundi, tumejenga kisaikolojia na si mara ya mwanzo kuja kushiriki haya mashindano. Kwa hivyo nafikiri tutagain kitu na tutafanya kitu, tunategemea hivyo.
Mpaka sasa timu kutoka Tanzania bara, Zanzibar, Kenya na Uganda ndio pekee ambazo zimethibitisha ushiriki wa michuano hii itakayoanza tarehe 9 hadi 18 mwezi huu. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam Sports.
Mchezaji wa zamani ambaye amewahi kucheza timu za ligi kuu nchini miaka 2000, 2003 ikiwemo Reli Kigoma na Mbaga FC ambaye sasa ni kocha mkuu wa ligi ya daraja ya pili Mashujaa FC amesema kudumaa kwa soka mkoani Kigoma kunatokana na ari ndogo ya vijana katika soka sambamba na timu kukosa ufadhili wa viongozi wenye utashi ngazi ya vilabu. Taarifa zaidi na Jacob Luvilo.
Haya ni mazoezi ya Mwanga United, timu inayomilikiwa na baadhi ya wafanyabiashara katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Anayekinoa kikosi hiki ni kocha wa muda, anafahamika kwa jina la Esau Jackson, kiungo mkabachi mahiri enzi hizo. Kwa sasa ni kocha wa ngazi ya daraja la pili intermediate. Analizungumziaje soka la miaka ile na hili la sasa?
Sababu unaona kama wadogo zetu wa sasa hivi walichokikosa sasa hivi ni ile ari, yani kule kujituma. Tofauti kwa sababu wakati ule tulikuwa kwa timu kama Mbanga tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Samruhuza ambaye alikuwa kwanza ni mtu alikuwa anapenda mpira kweli kweli na uwezo ule wa kifedha kiasi kwamba alikuwa nao. Umeona? Kwa sababu sisi ukikumbuka miaka hiyo tumecheza mpaka na kina Mudi Banka ambao ni wachezaji ambao kiasi kwamba kwa Kigoma usingemtegemea, lakini kwa sababu timu ile ilikuwa na uwekezaji walikuja kina Mudi Banka.
Zuberi Kamili ni kocha mchezaji wa timu ya Mwanga United pamoja na mchezaji chipukizi wa timu hiyo Augustine Nguchiro. Wanazungumziaje matumaini ya kuamsha ari ya mpira wa Kigoma kurejea enzi za kina Yusufu Macho Muso, Saidi Swedi Skali, Saidi Mauridi SMG?
Wachezaji kwanza tulionao sasa hivi hawajitambui, wanajua kabla hawajajua. Wadau wa soka wajitokeze kushika vilabu kama zamani walivyoshika vilabu, na viongozi tena wajitambue vile vile, wajitambue kuwa wao ni viongozi wa mpira wa miguu, basi wasimamie mpira kweli.
Kwa kwetu yani kumpata mtu wa kuiendesha timu ni vigumu sana, maana viwanda vyenyewe hamna. Kama viwanda kama saba hivi ngapi, ingekuwa ni vizuri timu kiwanda ikachukua timu, yani ingekuwa ni vizuri, yani timu ingeendeshwa.
Ni hayo tu kutoka uwanja wa Gymkhana hapa Kigoma, ambapo timu ya Mwanga United, moja ya timu yenye ushindani katika ligi mbalimbali, hufanyia mazoezi. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports.
Basi ndo mwisho wa Mshike Mshike kwa siku ya leo. Nakukumbusha tu pakua hapo ya Azam TV, utaweza kupata vitu mbalimbali vikiwemo vya michezo. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.